Jambo mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo yapo mambo mengi sana ambayo ningependa tuweze kushirikiana pamoja ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho unachoweza kutegemea na ni kitu gani uweze kufanya. Leo tutazungumzia kwamba utajuaje kwamba mimba imetoka. Utajuaje kama mimba imetoka? Lakini pia nitazungumzia hedhi baada ya kutoa mimba. Lakini pia pointi yangu ya pili leo nitazungumzia ni kwa muda gani utatokwa na damu baada ya kutoa mimba. Na pointi nyingine ambayo tumekuandalia ni pamoja na mabonge ya damu iliyoganda, lakini pia ni pamoja na kujua uchafu unaoambatana na damu. Lakini pia leo nitakuwa nikizungumzia ni lini unaweza kupata hedhi baada ya kutoa mimba. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, nikuombe tu kwamba tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kupata kile ambacho nimekuandalia au timu ya famasi yetu tulichokuandalia ili kwamba uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanaonufaika. Jina langu naitwa Dr. Tobias, nikuombe tuweze kwenda sambamba. Karibu na ufurahie. Mpenzi mtazamaji wangu, nimekwisha kueleza ni kitu gani ambacho tunachokwenda kuzungumzia leo. Sasa bila kupoteza muda tu ni kwamba kuna swala ambalo la msingi sana unaweza kujiuliza kwamba kwa nini unatokwa na damu baada ya kutoa mimba? Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ni jambo la kawaida kutoa damu baada au kutokwa na damu baada ya kutoa mimba. Sasa damu hii inaweza kufanana na ile ya hedhi kabisa, lakini sio hedhi. Ni kwamba damu ya abortion au damu ambayo inayotoka kwa lengo la kutoa mimba ni matokeo ya kubomoka kwa ukuta wa mfuko wa mimba ambao ulibeba kichanga. Sasa baadhi ya wanawake ni kwamba huwa hawapati bleed kabisa baada ya kutoa mimba, yani mimba unakuwa hauwezi kuiona, na wakati mwingine bleed yao hutoka pamoja na hedhi ya kwanza. Sasa kuna swala ambalo wengi ambao wamekuwa wakiniuliza kwamba ni kwa muda gani ambapo au ni kwa muda gani nitatokwa na damu baada ya kutoa mimba, au itachukua muda gani kutokwa na damu baada ya kutoa mimba. Mpenzi mtazamaji wangu, ninazungumza polepole kwa sababu haya ni mambo ambayo ni ya siri kubwa sana ambayo huwezi kuelezwa na mtu awaye yeyote yule. Na lakini pia ijulikane kwamba kutoa mimba ni kosa la jinai. Kwa hiyo hapa tunazungumza kama kupeana mbinu na mikakati na namna ya kuweza kuponya afya yako. Sasa kama kweli unathamini kila ambacho tunachokufundisha, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana kwenye channel hii ya Famasi Yetu. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niweze kuendelea. Sasa ni kawaida kutokwa na damu kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili baada ya kutoa mimba. Zingatia hilo. Jambo la kawaida kabisa kutokwa na damu wiki moja hadi wiki mbili baada ya kutoa mimba. Na baadhi ya wanawake wanaweza kutokwa na damu kwa muda mfupi, baada ya hapo ikastop, kisha baada ya muda ikaendelea kutoka tena. Sasa wakati mwingine damu inaweza kukuacha, inaweza kuacha kutoka baada ya wiki moja au wiki mbili kama ambavyo nimeweza kuelezea. Na baada ya hapo sasa unaweza kuendelea kupata vitone vichache vya damu kwa wiki kadhaa zinazofuata mpaka utakapopata hedhi yako ile ya kwanza. Mpenzi mtazamaji wangu, sijui kama unanielewa vizuri. Kama kuna mahala ambapo utakuwa haujanielewa vizuri, basi usisite kuniuliza, Lakini pia muda sio mrefu nitakutajia nambari yangu ya simu ya WhatsApp. Kumbuka tu kwamba huwa hatupokei simu tofauti na kujibu maswali yote kwa kupitia njia ya WhatsApp. Sasa naomba sasa niweze kuendelea kwa habari ya mambo ya damu. Ni kwamba sifa ya damu inayotoka baada ya kutoa mimba ni kwamba bleed ya abortion au damu ile ambayo imetoka au inayotoka kwa sababu ya kutoa ujauzito, nimesema hufanana sana na hedhi, na tofauti hasa itakuwa kwenye rangi yake, kwa sababu bleed hii inakuwa brown zaidi wakati hedhi huwa imezidi wekundu. Kwa lazima ujue kutofautisha damu yako ambayo ni ya bleed na damu ile ambayo ni ya abortion. Sasa damu ya abortion kwa kawaida huwa ni nzito zaidi kama ulitoa mimba kwa vidonge badala ya upasuaji. Naomba nirudie tena. Damu ya abortion huwa ni nzito zaidi kama ulitoa mimba kwa vidonge badala ya upasuaji. Sasa baadhi ya sababu zinaweza kuongeza au kupunguza kiwango cha damu ya abortion. Kwa mfano, unafanya mazoezi zaidi. Kama unafanya mazoezi zaidi, utapata bleed kubwa tofauti kama ukiwa mtu wa kupumzika zaidi. Sasa tuende tuzungumzie swala la mabonge ya damu iliyoganda. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaweza kuona mabonge ya damu iliyoganda. Hii ni kawaida kabisa na sio kitu cha kutisha. Yaani usije ukaogopa baada ya kuwa umeona mabonge. Kwa nini? Mabonge ya damu yanakuwa madogo na mengine yanakuwa makubwa kama limau. Sasa inategemeana na umri wa mimba husika. Na endapo utapata mabonge ya damu yanayotoka mfululizo kwa zaidi ya masaa mawili, nisikilize vizuri. Kama utapata mabonge ya damu ndani ya masaa mawili mfululizo, mpenzi mtazamaji wangu, unahitaji kwenda hospitalini haraka sana ili kwamba uweze kuonana na daktari, kwa sababu inaweza kuhatarisha maisha yako. Mpenzi mtazamaji wangu, haya mambo ni mambo ambayo ni magumu sana, ndio maana ninazungumza polepole, ninazungumza kwa vituo, ninazungumza kwa sauti ya upole ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Lakini pia yamkini hautaki kuendelea kusikiliza au kutazama video hii, yamkini ungetamani tu uweze kunipigia, kunitumia ujumbe mfupi kwenye WhatsApp yangu, aidha kwa sababu ya tatizo.